Naam, kama tutaweza kutoa video itakuwa haula zaidi ili tuweze kwenda sawa insha Allah, na zimebaki dakika 2 kuweza kuanza darsa insha Allah biidhnillah, na wengine wanaendelea kujoin, na pia kama mnanisikia mnaniambia, niambieni mnanisikia vizuri, mnaweza mkanitumia ujumbe wa message kwamba mnanisikia insha Allah biidhnillah. Naam, shukran kwa kupata feedback hiyo ya kuwa mnanisikia vizuri. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah, kwanza jambo la kwanza kabisa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyeweza kutujaalia wachache miongoni mwa wengi kabisa kuweza kufikiwa na siku ya leo, si kwa ujanja wetu, si kwa uwezo wetu, si kwa kupenda wetu, isipokuwa ni kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala si kusema mimi ni mjanja, mimi nina nguvu, mimi nina uwezo. Na wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. La in shakartum la azidannakum, pindi mtakaponishukuru basi nitakuzidishieni. Wala in kafartum inna adhabi la shadid, na pindi mtakaponikufuru hakika adhabu zangu ni kali. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kwa uchache wa shukrani hatuna budi kusema alhamdulillah. Ndugu zangu katika imani, kumshukuru wa Ta'ala ni jambo ambalo ni zuri na ni jambo ambalo linatakiwa kwa kila mmoja, kwa sababu hebu angalia, jana tumepata changamoto ya kimtandao, lakini leo tumeweza kupata fursa ya kuweza kukutana kwenye kipindi kama hichi. Na baada ya hapo hatuna budi pia kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, sisi ambaye ameweza kutujalia tumeweza kupata ibra, yani kupata mazingatio kwamba tunatakiwa tuweze kusoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukifahamu kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huo sio ujanja wetu, isipokuwa ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo pia tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha sisi wachache miongoni mwa wengi kabisa kuweza kujitambua na kuweza kutafuta elimu na kuweza kusoma maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani ni wengi ambao wanataraji wasome maneno ya Allah, lakini Allah hajaweza kuwajalia na Allah hajaweza kuwapa fursa. Wengi sana wanatamani wasome maneno ya Allah, lakini Allah hajaweza kuwajalia. Na wengi sana wanataraji wapate muda wa kusoma maneno ya Allah, lakini still bado Allah Subhanahu wa Ta'ala hajaweza kuwajaalia na kuwapa fursa hiyo ya kusoma maneno ya Allah. Kwa hiyo wewe ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia sasa hivi uko hapa, umetenga muda wako dakika 40 au lisali moja kwa ajili ya kusoma maneno ya Allah, hauna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kiasi na kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo ndugu zangu katika iman, kusoma na kutafuta elimu pia ni jambo ambalo ni la faradhi ambalo ameliamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni amri kwa sababu Allah alimwamrisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale ambapo alipomwambia iqra, soma. Alitokewa na malaika Jibril alayhi salam ambaye ni mwalimu wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alimwambiaje? Alimwambia iqra, soma.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ma ana biqari, mimi sina cha kusoma. Akaambiwa tena mara ya pili, iqra, soma. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema, ma ana biqari, mimi sina cha kusoma. Akaambiwa iqra, soma mara tatu, soma. Akasema ma ana biqari. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Kwa hiyo kusoma ni amri ya kwanza kabisa ambaye hata mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliamrishwa kusoma. Kwa hiyo wewe ambaye unaitafuta elimu, unataka kusoma maneno ya Allah, unataka kujua kitabu cha Allah, usijutie nafasi yako hiyo ambayo unaifanya sasa hivi au chance uliyoipata sasa hivi. Sema alhamdulillah, endelea kumshukuru Allah na uendelee kusoma zaidi. Huo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliamrishwa kusoma. Baadaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakimbia akaenda kwa Bi Khadija ambaye alikuwa ni mke wake, akasema zammiluni, zammiluni, nifunikeni, nifunikeni. Anasema afunikwe. Afunikwe kwa ajili gani? Amekutana, ameminywa kidogo, amekutana na kipijo ambacho ameambiwa yeye kuamrishwa kusoma. Na pia sisi tunaona katika silsila, pia katika maisha yetu, watu wakikengeuka kidogo katika masomo huwa wanachapwa, hata watoto shuleni wanachapwa, hata madrasa wanachapwa kidogo, ili waweze kukaa katika njia iliyokuwa sawa. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyekuwa sawa kidogo alivyokuwa anasema ma ana biqari, mimi sina cha kusoma, akawekwa sawa na Jibrilu alayhi salam mpaka akakimbia kwa mama yetu Khadija akasema zamiluni, zamiluni, nifunikeni, nifunikeni. Ndugu zangu katika imani, huyo ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alipewa amri ya kufundishwa, ya kusoma. Aliambiwa soma, aliamrishwa kusoma. Hebu turudi nyuma sasa kwa baba yetu Adam alayhi salam alivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala alimuumba Nabiyullahi Adam, alafu akasema wa'allama Adama al-asmaa kullaha, wa'allama Adama al-asmaa kullaha. Na Allah subhanahu wa ta'ala alimuumba Nabiyullahi Adam akamfundisha majina ya vitu vyote. Angalia neno elimu, kamfundisha majina ya vitu vyote. Yani kila kitu katika huu ulimwengu Nabiyullahi Adam alayhi salam alifundishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Akaambiwa, labda aliambiwa hadha shajaratun, hadhihi shajaratun, hadhihi, hichi ni kitu fulani, hili ni jambo fulani, huu ni mti, unakuwaje, unatoaje matunda, kuna muda unapuputisha majani. Alifundishwa majina ya vitu vyote. Akaambiwa huu ni mto, unapitisha maji, kazi ya maji ni nini? Labda muda, kuna muda maji yanajaa, kuna muda maji yanapungua. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala pia alimfundisha Nabiyullahi Adam majina ya vitu vyote katika ulimwengu. Sasa ndugu zangu katika imani, swala la kusoma ni swala la lazima kwa kila mwanadamu mwenye kujitambua. Kama wewe unajitambua utasoma. Kama wewe unajitambua utawafundisha na utawasomesha watoto wako. Ndugu zangu katika imani, tukija katika masala ya elimu, katika utafutaji wa elimu, bado hatujaanza kipindi, lakini niwaonyeshe tu fursa au niwaonyeshe tu ubora wa elimu. Kwa nini mnasoma? Kwa nini tunatafuta elimu? Kwa nini wewe ambaye unasoma nakupa heko, nakupa kongole uendelee kutafuta elimu? Ni jinsi gani ambavyo elimu imekokotezwa katika dini yetu na kwa jamii. Kuna elimu ambayo ni faradhi kifaya. Tukisema elimu faradhi aini tunaelewa nini? Elimu faradhi aini ni elimu ambayo ni ya lazima. Elimu ambayo ni ya lazima, hiyo ni faradhi aini, elimu ambayo ni ya lazima. Na tuna elimu ambayo ni faradhi kifaya, elimu ambayo sio ya lazima.
Elimu ambayo ni ya lazima ni hii elimu sasa ya kumjua na kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Ni elimu ambayo ni ya lazima sisi kuisoma. Yaani pinda upindavyo, nenda unaendavyo, lakini hii elimu ni ya lazima kusoma kwa kila mwanadamu. Kwa nini? Utafanyaje ibada kama humjui Allah subhanahu wa ta'ala? Let's say unasema unaenda kuswali. Unaendaje kuswali wakati haujui namna ya kuswali? Hakuna majibu. Unaendaje kufunga hali ya kuwa hujui shuruti, faradhi za funga? Inakuwa ni mchangamoto. Utasemaje unaenda kuhiji Makkatul Mukarrama hali ya kuwa hujui nguzo na sharti za kufanyaje za kwenda kuhiji? Hiyo yote ni elimu. Na hiyo elimu inapatikana wapi? Inapatikana huku sasa kwa kukaa darasani sisi, kwa kusoma. Hiyo ni elimu faradhi kifaya, elimu ya lazima ambayo tunapaswa kuijua kwa ajili ya kumwabudu na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tuseme mtu anaenda kusali, unaenda kufanya ibada ya swala sasa hivi, lazima uwe una udhu. Je, unajua kuchukua udhu? Haujui. Je, unajua sharti za udhu? Hujui. Je, namna ya kuswali tu unajua? Hujui. Haya basi, umemaliza kuswali, nini kinafanyika baada ya kuswali? Sasa hiyo ndo faradhi kifaya, lazima. Elimu ya lazima ni hii elimu ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Unataka ugawe mirathi, utagawaje? Hiyo ni elimu faradhi kifaya, faradhi aini ya lazima. Alafu tukija elimu faradhi kifaya, elimu ambayo si ya lazima ni elimu ya mazingira. Kwa nini tunasema elimu ambayo si ya lazima? Elimu hii tunasema si ya lazima kwa sababu akisoma mtu mmoja inatosheleza jamii nzima. Mfano, je, wanafunzi wangu nawapa mfano. Je, tungekuwa walimu wote, ni nani angekuwa injinia labda wa manyumba, kujenga nyumba, angemjengea nyumba mwenzake? Hilo ni swali. Je, tungekuwa wote madereva wa pikipiki au wa magari, je, ni nani angekuwa mwalimu angemfundisha mwenzake? Je, tungekuwa wote madaktari, yaani tuseme wote sisi ni madaktari. Je, tungekuwa ni madaktari, je, ni nani angekuwa mwanasheria kumsaidia mwenzake katika masala ya sheria? Sasa hapo tunapata kujua kwamba elimu ya mazingira ni elimu ya faradhi kifaya, ni elimu ambayo inajitosheleza. Huyu atakuwa mwalimu, huyu atakuwa mwanasheria, huyu atakuwa daktari, daktari atamsaidia mwanasheria, mwanasheria atamsaidia polisi, polisi atamsaidia mwananchi. Hiyo ndio elimu faradhi kifaya, elimu yenye kutosheleza. Kwa hiyo sasa, ndugu zangu katika imani, pointi ni ipi? Pointi katika elimu hii, elimu tunayoisoma hapa ni elimu faradhi aini, elimu ya lazima. Kila mmoja anatakiwa aweze kuijua na kuisoma. Sababu ni nini? Ili tuweze kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumcha. Ndugu zangu katika imani, bado hatujaanza darsa. Yaani hapo ninajaribu tu kuonyesha kwamba umuhimu wa elimu ni nini. Kwa nini tunakokotezwa na tunafahamishwa, tunaambiwa elimu ni lazima? Wewe ambaye umechagua muda wako au umetenga muda wako wa kusoma sasa hivi, wallahi uko katika sehemu sahihi sana na uko katika sehemu ambayo ni bora sana na ni sehemu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anairidhia. Kwani tunaambiwa miongoni mwa hadithi moja ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nitaisoma tu kwa Kiswahili. Kwa yule ambaye anayetoka nyumbani anaenda sehemu kutafuta elimu, basi kila kiumbe kilichopo katika mgongo wa ardhi basi kinamuombea rehma kwa Allah subhanahu wa Ta'ala. Kinamwombea rahma kivipi? Kama ni mdudu, ni kiumbe chochote ambacho ni living things, kinakuombea wewe maghfira, ya Allah, huyu anaenda kutafuta elimu yako ya Allah, au anaenda kutafuta elimu ya Allah, muonee huruma huko anapokwenda. Ndugu zangu, hiyo ni faida ya elimu. Hatuoni kwamba elimu ina faida? Alhamdulillah, elimu ina faida, elimu ni muhimu. Ndugu zangu katika imani, tukiachana na umuhimu wa elimu, tukiachana na aina za elimu, tukiachana na ubora wa elimu, ndugu zangu katika imani, pia katika kutafuta elimu lazima tujue ya kwamba tujue kuna misukosuko katika utafutwaji wa elimu. Leo utakao utasoma alif, ba, ta, tha, utashangaa umejisahau baadaye.
Nyumba
Hivi mwanzo nilisomaje alif, ba, ta?
ile lazima watu wa maji
Kesho tena unarudi, hivi nilisahau alif, ba, mimi naacha kusoma. Unakata tamaa mapema.
kuja humu.
Kumbe katika utafutaji wa elimu tunatakiwa tusikate tamaa, ndugu zangu katika imani.
Sijiwezi. Sasa
It doesn't matter una umri kiasi gani, it doesn't matter una majukumu kiasi gani. Kama Allah amekupa wasaa, tafuta elimu, soma, mjue Allah subhanahu wa ta'ala.
itakuwa
It doesn't matter kichwa chako ni kigumu kiasi gani, usikate tamaa na kutafuta elimu. Usiseme si jamani, mimi bana kusoma basi tena, yani alifu tu inanishinda mimi, basi alifu tu inanishinda mimi, basi mimi wacha
muone
niweze kufanya mambo mengine, nisitafute elimu. Naomba niwatolee mfano mmoja wa mja mwema aliyepita, anaitwa Ibn Hajar al-Asqalani.
kunguru.
Ibn Hajar, kwa nini aliitwa mtu au Ibn Hajar mtoto wa jiwe? Alafu tutaanza introduction ya kipindi chetu.
Siji kwa mlango
Ndugu zangu katika imani, huyu Ibn Hajar, huyu kijana ajiwe, kwa nini aliitwa?
huu brothers wako hapo,
Enda kutafuta elimu sehemu ya mbali sana huko katika miji ya Kiarabu huko, alienda kutafuta elimu. Sasa kaenda kasoma sehemu, akaona haelewi, akasema sasa hapa bora niachane na hii elimu, sioni kama elimu ina faida kwangu, sioni kama elimu ina faida na mimi. Akasema wacha nivumilie, lakini akasema wacha niache kusoma, kwa nini nivumilie? Mimi nimeshachoka kutafuta elimu. Akatoka akaenda sehemu huko katika miji nje ya mji huko, akatoka sana, toka katika yale madarasa ambayo alikuwa anasoma. Akatoka huyo akaenda akatembea sehemu, akashikwa na kiu alivyokuwa njiani. Aliposhikwa na kiu akasema nitafute sehemu ambayo tunaweza au ninaweza nikapata maji.
wanatoka wengine wana
Akafika sehemu kwenye kisima, akaingiza kama ni ndoo au labda ni kitu cha ngata ile ya kubebea maji, akaingiza ndani, akaanza kuvuta maji taratibu. Akaanza kujifikiria, akasema
hapa.
hili jiwe limeweza kuhimili uzito wa maji na hii kamba inavyoikata, kwa nini na mimi
Jamani,
nisiweze kuhimili
basi
hii hali ya kusoma kama inavyohimili hili jiwe? Akasema hapana, na mimi na
sasa sijui jinsi watu ujumbe sijui pia
Naam, salamu alaikum. Naona
Mike ingekuwa
tuzime mic zetu, tuweke mute mic zetu. Okay. Naona nime mute all. Okay.
Mute all, okay.
Naam, ndugu zangu katika imani, tunaendelea.
Naam, ndugu zangu katika imani, naendelea.
Kwa hiyo Ibn Hajar akasema kama jiwe limeweza kuhimili ukali wa hii jiwe, wa hii ndoo ilivyo nzito, basi na mimi ngoja niweze kurudi na
Kwa hiyo Ibn Hajar akasema kama jiwe limeweza kuhimili Ukali wa hii jiwe wa hii ndoo ilivyo nzito, basi na mimi ngoja niweze
Asalamu alaikum mwalimu, tunapata shida, kuna watu hawajazima mic.
kuanza.
Napata shida, kuna watu hawajazima mic.
Okay, naomba ambao hawajazima maiki, naomba waweze kuzima maiki.
Okay, naomba ambao hawajazima mic, naomba waweze kuzima mic.
Tuweze kuzima mic, tuweke mute.
Tuweze kuzima mic, tuweke mute.
Dada Hawa, naomba uzime maiki ili sauti isiweze kujirudia.
Dada Hawa, naomba uzime mic.
Okay. Okay, nadhani hapo tuko sawa sawa. Alhamdulillah tunasikilizana. Mashallah. Ukiambiwa mara moja tunaelewa. Naam. Brother Juma, naona mkono. Naam, ndugu zangu katika iman, tunaendelea na introduction yetu ya somo letu. Kwa hiyo ndugu zangu katika iman, kinachotakiwa tusikate tamaa na kutafuta elimu, tusikate tamaa na kutafuta elimu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameikokoteza na elimu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametulazimisha sisi tuweze kuitafuta kwa lazima au kwa namna yoyote ile ambayo ni elimu ya faradhi ain. Hadi hapo niseme tu nimalize utambulisho huo kwa kuwapa moyo, yani kuwa encourage zaidi. Lazima kutafuta elimu, hakuna kukata tamaa, na lazima tuyajue maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuyasome na tuyaweze kuyafanyia kazi biidhnillahi ta'ala. Kufikia hapo nianze kipindi changu rasmi cha darasa la awali. Sijui kwa haya ambayo nimeweza kuyazungumza kwa muda wa dakika 20, kutakuwa kama kuna swali lolote. Sijajua kama kutakuwa kuna swali lolote. Sheikh Musa, naomba uzime kamera. Unawatoa watu kwenye concentration. Sheikh Musa, naomba uzime kamera. Unawatoa watu kwenye concentration, watu watakuwa na kuangalia wewe. Afwan brother Musa, usiweke juu, unazima. Kuna sehemu nadhani ya kuzima tu, unabonyeza hapo kamera unazima. Sijajua kama kutakuwa kuna swali lolote kwa kitu ambacho nimekipresent sasa hivi insha Allah, na mnaweza mkaniuliza kutokana na kitu ambacho nimekipresent insha Allah. Brother Muksin.
Mi nilikuwa naomba hawa ambao wanaendelea kufanya biashara au kuwasha kamera wazime, kwa sababu naona wanatuchanganya.
Okay, shukran kwa maoni yako Brother Muksin, na tuko pamoja katika hilo brother. Shukran dada Hawa, umeeleweka, tuendelee. Okay, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, darasa letu la hawali kabisa tutasoma herufi alhurufu alijai, herufi hizi ambazo ndio muunganiko wa Kiarabu na ndio muunganiko wa Quran. Ni muunganiko wa Qurani na muunganiko wa Kiarabu. Ni herufi chache tu ambazo ni herufi takriban 28, lakini pia ni rahisi na ni ngumu pia. Ni ngumu kama utasoma na usiweze kuzingatia, na ni ngumu pia kama utasoma kwa kukremisha, lakini ni rahisi kama utasoma kwa mazingatio na hautokremisha. Yani utaelewa ukisoma, ukisema alif utaelewa alifu inafananaje, ba ba inafananaje, ta inafananaje, au herufi ya ba ikoje, ba ina nukta ngapi, ta ina nukta ngapi. Hivyo ndivyo utakavyoelewa. Lakini kama utasoma hizi kwa kukremisha, hauto hautoweza kuelewa na hautoweza kwenda mbele. Ni herufi zinazoeleweka, zinaeleweka sana. Kwa hiyo insha Allah tutaanza na tunaanza kuzifahamu herufi hizo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hapo zinaonekana eh? Hapo kitabu kinaonekana, amba message kama zinaonekana taniandikia ujumbe. Okay, mashaallah, kama inaonekana, mashaallah. Basi hizi ndo herufi alhurufu alijai au herufi za Kiarabu, Arabic alphabet. Tunaanza bismillahir rahmanir rahim. Hii hapa herufi ya mwanzo kabisa, herufi ya mwanzo kabisa ni alif. Alif tunaona imekaa kama moja, imekaa kama moja, yani imesimama kama moja. Lakini alif tunaona juu kuna amza. Kwa hiyo alif inapresentiwa na inaweza ikapresentiwa pia na hii hamza juu yake. Kwa hiyo inaweza kawa ni alif ukasoma hivyo hivyo, na hamza saa nyingine unaweza ukasema ni alif, lakini ukasoma kama alif hamza, lakini hii inakuwa ni alif. Hii ni alif, na herufi inayofuata ni hii ba. Ba ina nukta moja chini. Ba ina nukta moja chini kama tunavyoona. Ba ina nukta moja chini. Na hii hapa ni ta. Ta ina nukta mbili juu. Ta ina nukta mbili juu. Na hii hapa ni tha. Tha ina nukta tatu juu. Tha ina nukta tatu juu. Tha, namna gani unaweza ukaitamka hii tha? Tha. Tha unafanya kama unang'ata ulimi. Tha. Tha, alafu ile hewa unaibana, hauitoi. Tha ina nukta tatu juu. Narudia tena. Alif iko kama moja, imesimama hivyo. Na juu tunaona kuna hamza, lakini unasema tu alif. Alif. Herufi inayofuata ni ba. Ba ina nukta moja chini. Ba iko kama boti, imekaa katika mfumo wa boti, lakini yenyewe ina nukta moja chini. Ba ina nukta moja chini. Ta. Ta ina nukta mbili juu. Ta ina nukta mbili juu. Tunakuja ta. Ta ina nukta tatu juu. Tha ina nukta tatu juu. Tunakuja hapa, herufi inayofuata ni jim. Jim ina nukta moja katikati. Jim ina nukta moja katikati, na wengi wanachanganya sana huko, na miongoni mwetu tunavyokwenda huko, lakini najua hapa watu wengi mashaallah watakuwa wanaelewa sana na niwaelewa, hawatochanganya inshallah biidhnillah, lakini wengine watachanganya, watashindwa kutofautisha baina ya kha na jim, lakini jua jim ina nukta moja katikati. Baada ya jim kuna ha. A. Ha. Ha haina nukta. Ha haina nukta.
Qa ina nukta moja juu. Qa ina nukta moja juu. Nirudi hapa kwenye ha. Ha unaitoa katika kifua. Ha. Ha inatoka kwenye kifua, alafu ha inatoka hapa kwenye koromeo, lakini kama unalikwaruza, kama koromeo unalikwaruza, ha ina nukta moja juu. Alafu tunakuja herufi inayofuata ni dal. Herufi inayofuata ni dal. Angalia hii herufi imekaa ni ndogo ndogo, imekaa upande hivi kadogo tu. Dal haina nukta yoyote, na hii ni nyepesi sana kwa watu, sidhani kama itawashinda. Dal haina nukta. Baada ya dal tunaenda kwenye herufi ambayo ni dhal, inaitwa dhal. Hii dhal pia nayo unang'ata ulimi, dha, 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 yani kidogo. Umeona hii tha, tha, lakini tha kama unaachia nasema upepo unatoka, lakini hii dhal, dhal unaiwekea kigugumizi juu ya ulimi. Dhal ina nukta moja juu, nayo ni ndogo ndogo tu kama tunavyoiona. Dhal ina nukta moja juu. Herufi inayofuata ni ra. Ra haina nukta. Kuna wengine wanasema re, wanasema ra, na ukizoea kusema ra huko mbeleni itakuja ikusaidie, maana kwenye Qur'ani kuna sehemu ya kunenepesha herufi na kuikondesha herufi. Almost sehemu nyingi kuna kuinenepesha herufi. Kwa hiyo kwenye kunenepesha herufi utajikuta unaweza kuitoa ra vizuri. Ra ni vema ukatumia ra. Ra haina nukta yoyote. Tofauti kati ya dhal, dal na ra. Ra imeenda moja kwa moja, lakini dhal imejikunja na ina nukta moja juu, na hii dal imejikunja, lakini ra imeenda moja kwa moja. Hii ni ra. Alafu herufi inayofuata ni za. Sio, tunaelewana? Hii ni za, au wengine wanasema ze lakini za. Nadhani very simple, inaeleweka. Okay, herufi inayofuata ni sin. Sin. Sin tunaijuaje ni sin? Maana kuna wengine wanashindwa kutofautisha baina ya sin na shin. Okay, here sin na shin, kuna watu wanashindwa kutofautisha. Umeona shin hii, utakuja kuiona shin. Sin inakuwa ina mawimbi. Umeona kuna kitu kama mawimbi juu. Umeona eh? Sin inakuwa kama mawimbi, wimbi la kwanza, wimbi la pili, wimbi la tatu. Umeona sin? Hii ni sin. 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 Baada ya sin tunapata herufi inaitwa shin. Okay, sorry. Imeenda juu sana. Okay, tunapata herufi inaitwa shin, na shin inakuwa ina nukta tatu juu. Shin ina nukta tatu juu. Utatofautishaje baina ya sin na shin? Sin haina nukta, shin ina nukta tatu juu. Lakini wengi wanashindwa kutofautisha pia baina ya shin na the au tha. Kwa ajili gani? Tha pia ina nukta tatu juu kama tunavyoona hapa juu.
Umeona tha nayo ina nukta tatu juu na shin nayo ina nukta tatu juu. Lakini shin kama tunavyoiona hii shin, shin utatofautishaje na hii shin? Imekuwa kuna ina mawimbi, umeona mawimbi yake, wimbi la kwanza, wimbi la pili, wimbi la tatu, alafu ikashuka chini kama tunavyoona, yani imeenda hivi, wimbi la kwanza, no, naonyesha hapo wimbi la kwanza, alafu wimbi la pili, alafu wimbi la tatu, alafu ikashuka. Umeona, hiyo ndo shin. Kwa unaweza kutofautisha shin, no, hiyo ni sin. Unaweza kutofautisha baina ya hii shin na tha, tofauti ni nini? Nasemea hivyo na ninaweka msisitizo hizo hivyo kwa ajili watu wanashindwa kutofautisha au baadaye watu watashindwa kutofautisha. Kwa hiyo shin, wimbi la kwanza, wimbi la pili hilo, wimbi la tatu, alafu imeshuka chini. Okay, narudia tena, wimbi la kwanza, wimbi la pili, wimbi la tatu, alafu imeshuka chini, alafu kuna nukta tatu juu. Hiyo ndo herufi ya shin. Okay, naendelea. Alafu tuna herufi inaitwa swad. Swad, swad, swad. Hizi zimefanana na hizi, watu watananili sana, zitawachanganya, lakini ukishazielewa, yani watu wakishazimaster khalas, yani hazito kushinda tena, yani mwanzo tu zitawashinda watu, lakini baada ya hapo yani watu watakuwa wanateremka nazo tu. Kwa hiyo ni swad. Baada ya swad tuna dhad, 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 dhad. Baada ya swad tuna dhad. Baada ya dhad tuna ta. Lakini dhad ina nukta moja juu. Dhad ina nukta moja juu. Ta haina nukta. Ta haina nukta. Ta haina nukta. Dha, dha ina nukta moja juu. Dha ina nukta moja juu. Ain, ain haina nukta. Ghain ina nukta moja juu. Ghain ina nukta moja juu. Fa haina nukta. Fa haina nukta. Fa, no, sorry. Fa ina nukta moja juu. Baada ya ghain ina nukta moja juu, fa ina nukta moja juu. Alafu baada ya fa tunakuja off. Off ina nukta mbili juu. Off ina nukta mbili juu. Alafu tunakuja kaf. Kaf yenyewe ina amza katikati, tuseme hapo ni juu katikati. Kaf, kaf, lam, lam, mim, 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 nun ina nukta moja juu. Nun ina nukta moja juu. Ha, ha pia inatoka katika kifua, lakini kifua unakijaza. Ha, ha, alafu wau, wau, alafu tunamaliza na ya, ya. Tunarudia tena alif, ba, ta, tha, ja au jim, ha, kha, dal, dhal, ra, za, sin, Shin, Swad, Dhad, Ta, Dha, Ain, Ghain, Fa, Qaf, Kaf, Lam, Mim, Nun, Ha, Waw, Ya. Narudia tena, narudia tena. Okay. Alif, Ba. Rudia hapa. Okay. Alif, Ba, Ta, Tha, Jim, au wengine wanasema ja, asa jim, ha, tha, dal, dhal, ra, za, sin, shin, swad, ضاد, ta, dha, ain, ghain, fa, qa, ka, la, mim au ma. Okay. Mim, nun, ha, waw, ya. Okay, hadi hapo mimi niishie hapo basi. Kama kutakuwa kuna swali, na kipindi kinarekodiwa hichi, kwa hiyo inshallah rekodi itatumwa kwenye grupu inshallah mara baada ya kipindi kumalizika inshallah na ustadhi Najash inshallah. Kwa hiyo nikaribishe maswali ndugu zangu katika imani, kutokana na muda pia. Nadhani tuko hadhir. Okay, Brother Juma, bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Brother Juma.
Ni kwamba kwenye jedwali hapo kwenye hizo herufi kwa chini yake naona kuna hizo nukta zenyewe hazishughuliki, maana zenyewe hujazizungumzia.
Ndio. Hizo hazishughuliki, hizo tu zinaonyesha namna gani unaweza ukapronounce. Kwa mfano tusichukulie mfano, kwa mfano hii herufi umeona shin, ameelezea namna gani unaweza ukaipronounce kwa kama tayari umesha improve. Umeona shin ilivyo, lakini kwa namna unavyoitaja hii shin kwenye utamkaji wake kuna shin, kuna ya, kuna nun. Wewe unatamka shin, unasikia shin, yani unasikia shin yenyewe, alafu unasikia ya kama tunavyoiona yenye nukta mbili chini na nun yenye nukta moja juu.
Ndio, ndio.
Umeona? Alafu hii hapa ni swade, swade. Umeona kuna swad yenyewe, alafu kuna alif, alafu kuna dal, swade. Umeona kuna dhad, dhad, alif, fatha, dha, dal, saknat, dhad. Umeona? Kwa hiyo tu hii inaonyesha tu ni namna ya utamkaji, lakini hii ni kama ukisha improve tu baadaye na wewe unafanya labda unamfundisha mtu namna gani inakupa mwongozo zaidi, na kama ukiulizwa swali unaweza ukajibu kama hivi, lakini hii haihusiki.
Sawa.
Kinachohusika ni hichi hapa. Lakini ukisha improve sasa, baada ya kujua namna ya kutamka, Au ukishafika huko mbele unaona ain, kumbe ain, uwezo wa kuandika aini na uwezo utaiandika aini yenyewe kama ilivyo, alafu utaandika ya, alafu utaandika na nun, kwa hiyo itasomeka ain.
Ndio, ndio. Okay.
Sio nimejibu vizuri?
Umejibu vizuri, lakini pia nilikuwa na pendekezo
Naam akhi.
wakati unakuwa unazipronoun hizo unazizoom kidogo, maana tunafanya kama kuziandika hapa, lakini zilikuwa zinaonekana kwa mbali. Sasa zilikuwa namna kuziandika ilikuwa ni shida kidogo.
Okay, inshallah hakuna shida. Shukran kwa mapendekezo. Inshallah pia tutatuma nadhani kitabu au tutatuma herufi hizo ili watu waweze kupractice katika usomaji. Maana pia voice inshallah mtazituma kwenye group ili tusikilize mnavyo pronounce na mnavyosoma, ili mtu apewe go ahead kwamba hapa umeweza, hapo hujaweza. Hebu ya aini itamke vizuri kidogo au itamkeje kidogo. Kwa hiyo hizi inshallah tutatuma tena, na kama mtu atakuwa na kitabu, ana daftari, ana notebook, ana write pembeni, anaandika pembeni, itakuwa ni jambo zuri na ndo inavyotakiwa hivyo, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo hii tutatuma inshallah kwenye group na voice pia zitatuma kwenye group ili kuweza kusikilizwa voice na kuweza kurekebishwa na kuwekwa sawa inshallah biidhnillah. Kwa hiyo hii darasa litatumwa na pia hizi herufi pia zitatumwa inshallah. Kwa hiyo kwa wale waandikaji watafanya hivyo, lakini pia katika usomaji inshallah nitajaribu ku zoom in wakati wa usomaji inshallah.
Inshallah.
Barakallahu fik Sheikh Juma. Naam, kama kuna swali lingine meneja, naona meneja Mtumba. Bismillah. Meneja naomba tena unyoshe. Okay.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Okay, mi niko yani, ya kwanza nahisi nahitaji ufafanuzi, alafu ya pili nitakuwa nina swali kwa maana ya kwamba kwenye kuhusu usomaji
Okay. Okay. Ndio.
ni kwamba wanawake na wanaume tumetenganishwa magrupu ya WhatsApp tu, na hapa tutakuwa tuna join pamoja, au ni kwa leo tu tuko joined, alafu baada ya hapo tutakuwa tofauti?
Okay, barakallahu fik, shukran lakum kwa swali lako. Kwa usomaji, yani wakati na present mimi somo, basi tutasoma pamoja kama hivi tunavyosoma pamoja, yani tuna join pamoja kwenye group pamoja, alafu katika magroup tuta differentiate kama hivyo, tuna wanawake wanakaa sehemu yao, wanaume watakuwa sehemu yao. Lakini kwenye usomaji hivi tunakuwa tuna join pamoja, ili na mimi nisiweze kupata changamoto tena ya kutafuta tena wanawake kule na kuweka group, yani kufanya meeting tena hivi kwa wanawake tu na kwa wanaume tu, inakuwa kidogo inachukua muda, lakini kwa pamoja hivi inakuwa ni haula zaidi. Kwa hiyo kwenye kusoma hivi tutakuwa pamoja, alafu baadaye kwenye group ndo kuna tofauti kati ya wanaume na wanawake, yani wanawake wao wenyewe, wanaume peke yao. Kidogo tunaweka hivyo kwa ajili ya kuepusha, tunasema nadhani mnajua, naelewa kwa upande mmoja mwingine, nadhani ustadhi wetu Najashi amefikiria vizuri, alafu pia nadhani ndo mwongozo ya kuna wengine fi qulubihim marad, katika mioyo kuna maradhi. Sasa kuna baadhi ya watu labda akizungumza au akifanyaje, inaweza ikatokea shubha ya aina yoyote. Kwa hiyo kidogo tunaweza kuepusha jambo hilo inshallah biidhnillah. Kama nitakuwa nimejibu vizuri basi fabiha neema. Kama kutakuwa kuna nyongeza kwa kiongozi wangu Ustadh Najash, inshallah atakuja kuliongezea katika hilo inshallah. Nitakuwa nadhani nimejibu swali lako. Haya, ukaniambia kuna maoni baada ya swali.
Na kuna swali sasa hivi.
Okay.
Swali langu ni kuhusu somo la leo kwenye kutamka jim.
Okay.
Umesema kuna watu ambao wanatamka ja. Nini usahihi wa hicho kitu?
Ndio. Okay, wanasema ja. Nadhani tu ni utofauti katika utamkaji wa baadhi ya sehemu tu au baadhi ya zile tunasema kaida. Unajua zile hata hizi juzuu zimekuja kaida mbalimbali. Yaani zimekuja kaida mbalimbali. Hata kuna baadhi ya juzuu pia wanasoma alifun, baun, taun, thaun, jimun, haun, khaun.
Kwa hiyo kuna wengine jim imewakaa sana mdomoni, wanashindwa kutamka ja. Ndio maana na mimi nikawepesisha, yani ninachotaka ni mtu apate wepesi, lakini kwa yote na yote ni sawa tu, ukisema jim au ukisema ja yote ni sawa.
Okay, shukran.
Okay, barakallahu fik. Naona kuna swali lingine, kuna Haruna Fatima.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Haruna.
Uliniacha kidogo herufi mbili kabla ya lam, herufi mbili zilizotangulia samani, naomba urudie hapo.
Okay, lam. Okay, bismillah.
Kabla ya lam, herufi mbili zilizotangulia.
Okay, lam. Kabla ya lam. Lam, kabla ya lam kuna qaf na ka. Qaf na ka. Hii ni kaf ndogo, hii ni qaf kubwa, hii ni qa. Unajaribu ku expand mdomo wako kidogo, kuutanua qa, alafu hewa inatoka moja kwa moja. Alafu hii ni kaf. Kaf inatokea hapa kaf, lakini hii ni qaf, hii ni kaf. Naam, tuko sawa sawa, Sheikh Haruna,
Sasa naam, nimekupata vizuri.
barakallahu fik. Naam, Fatima, naona Fatima swali au Juma, naona tena mkono. Juma, bismillah.
Mimi huu mkono nadhani itakuwa tu ni ule wa mwanzo, sijarudia tena.
Okay. Kwa wengine kama kutakuwa kuna swali, Abdul Latif.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Mimi baada ya herufi nun inayofuatia kidogo umeniacha.
Okay. Baada ya nun, mashallah, shukran sana. Jamani, kama unakuwa kidogo uliacha kwenye herufi yoyote, usisite kuuliza. Usisite kuuliza wala usiwe mzito wa kuuliza. Hapa tuko katika kusoma. Kwa maana kabla ya kuanza kusoma mimi niliwaeka hadhir kwanza, niliwapa maneno ya kuwafanya mpende kusoma, muwe mna hirsi, yaani mna pupa ya kutafuta elimu. Kwa hiyo naomba jamani, muulize maswali, muwe huru. Hata mimi pia niko katika kujifunza hapa. Herufi ya nyuma baada ya nun, kabla ya nun ni mim, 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 mim.
Mwalimu, nimeulizia baada ya nun.
Baada ya nun ni ha, ha. Inatokea kwenye kifua, lakini inatoka kwenye kifua na ipitisha kwenye koo. Hii ni ha. Naam.
Shukran mwalimu.
Barakallahu fika akhi Abdul Latif. Naam, swali lingine, tuko nje ya muda kidogo. Naam, Mariam karibu.
Samahani, naomba urudie baada ya ra.
Baada ya ra, baada ya ra. Shukran, safi kwa kuuliza swali. Ulize swali jamani, yani hakuna kuogopa kwenye kusoma, yani mtu unatakiwa usiogope kabisa. Ra, baada ya ra, baada ya ra ni za, za, za. Umeona eh? Za, za. Najaribu na mimi nionekane ili uone mdomo wangu unavyotamka. Za, za. Okay. I hope nitakuwa nimemaliza hapo.
Itamka saa. Okay, mwingine nadhani umenielewa hapo. Okay. Kuna swali huku naona dada, asalamu alaykum warahmatullahi, naomba urudie matamshi ya swad na dhad zinatokea wapi? Swa, swa, swad na dha, dha. Swadi, swa, swa, umeona? Swa kwenye ncha ya ulimi, swa, yani katikati ya ulimi unapeleka juu, swad, swad, alafu ulimi, alafu mdomo unaubana, swad, alafu hewa inatokea hapa kwenye katikati ya midomo miwili, swad. Umeona? Swad, swad. Nasema katikati ya ulimi, yani ulimi si uko hivi, katikati yake unabana juu ya mdomo, alafu mbele hewa inayobaki unaitolea katika hii zinaitwa shafataini, midomo miwili, swad, swad, swad. Swadi ndo inatokea hapo. Va, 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 vad inatokea wapi? Ulimi, mashavu unayajaza, alafu juu ya ulimi va, va, juu ya ulimi unajaza hewa, juu ya ulimi unajaza hewa, alafu mashavu unayaachia kwa hewa. Va, vad, umeona? Vad, yani juu ya ulimi, ndani ya ulimi juu pale katikati, juu kwenye ulimi na ukuta wa juu wa taya ya juu unajaza hewa, alafu wakati wa kuachia unajaza mashavu hewa, alafu unaachia. Dhad, umeona? Dhad. Nadhani nimeeleweka. Okay, dada Hawa, nitakuwa nimekujibu. Kama kutakuwa kuna swali lingine, kama hakuna basi tumalize class. Kuna swali lolote? Kutakuwa kuna swali lolote? Shukran, karibu sana. Tusiogope kuuliza swali. Okay, dada Fatima anauliza, niko assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, hapa naomba baada ya herufi nun inafuata wao, hii ipoje au amekosea baada ya nun? Okay, yeye anasema yuko na juzuu kwa faida kwa wote. Anasema yuko na juzuu hapa, naona baada ya herufi nun inafuata ni wao, hii ikoje au amekosea? Baada ya nun kuna wao. Haya, baada ya nun kuna wao. Baada ya nun kuna wao. Baada ya nun kuna wao. According to juzuu ambayo yuko nayo. Baada ya nun kuna wao, yani nun alafu inafuata wao. Sasa nadhani nilimjibu pia miongoni mwa, kuna swali liliulizwa na brother, nadhani brother Ismail alisema hivi, kuna herufi baadhi ya hizo. Mimi nimesema hizo ni juzuu tu, maana juzuu zinatengenezwa mataifa mbalimbali. Kuna nyingine zinatoka Pakistani, kuna nyingine zinatoka India, kuna nyingine zinatoka Masri, kuna nyingine zinatoka Saudia, kuna nyingine hapa hapa Tanzania tunaandika. Kwa kila moja wana kaida wanaoendana nayo. Kwa wana kaida wanayoendana nayo. Kwa kuwa na sisi tuna huu mwongozo hapa au tunatumia hii kaida ya namna hii, basi ili isiweze kukuchanganya wewe mwanafunzi wetu, mashaallah, basi tuende na hii hapa ambayo tunaendana nayo, lakini hapo hawajakosea, wapo sawa kabisa. Na huku pia wako sawa, maana hata sisi tungetumia hilo juzuu basi tungekuwa sawa, na hawa ambao wametengeneza juzuu wangetumia hichi kitabu basi wangekuwa sawa. Kwa hiyo tunasema mashaallah, wote tuko sawa, sisi tuko sawa na wao wako sawa. Malu shahidi, ili tu uweze kuelewa wewe, Lakini wanaotanguliza wau ni sawa, wanaotanguliza nun ni sawa tu. Hizo tu ni aina za uchakataji na yani ule utolewaji wa kutengenezwa majuzuu au usomaji wa herufi kutokana na mataifa mbalimbali. Kama nilivyosema, kuna wengine wanatumia alifun ba, kuna wengine alif b t t, something like that. Kwa hiyo wako sawa tu. Asalamu alaykum warahmatullah. Kwa hiyo kesho tunasoma kisha tunatuma kwenye group au paka tuambie. Okay, inshallah kusoma, inshallah tutasoma, yani unasoma alafu utatuma kwenye group, unasoma alafu unatuma, yani unasoma kile ulichokufundisha alif alif ba ta, alafu kuna mwalimu atakuja aweze kuwasaisha inshallah. Inshallah. Kwa hiyo kule mwongozo utatolewa vizuri. Asalamu alaykum. Na baada ya herufi dad, hizo herufi mbili zinafanana zinazofuata zinatokea kama ba. Okay, shukrani, nimeelewa mwalimu. Okay. Okay, dada Rehema okay, anauliza baada ya dhadi hizo herufi mbili zinazofuata zinakaa zilizokaa kama ba. Anauliza hizo herufi mbili baada ya dhad. Baada ya dhad kuna herufi mbili hapa. Baada ya dhad anauliza dhad, hii ni ta na dha, ta alafu dha, ta dha, ta. Baada ya dhad ni ta dha, ta dha. Okay, nadhani nitakuwa nimeweka sawa. Okay, kama kuna swali, naona huku kuna swali huku, kuna mikono huku. Okay, walionyosha mikono basi naomba niwaruhusu kwa dakika moja moja alafu tumalize inshallah. Au mikono ni ya muda mrefu? Okay. Naona mikono ni ya muda mrefu, basi inshallah. Jazakallahu khaira, amin. Shukran jazila, barakumullahu fikum. Basi ndugu zangu katika iman, inshallah mwongozo kule tutatoa kwenye group kule inshallah. Nadhani Ustadh Najash atatoa mwongozo, alafu ya tasikilizwa inshallah mpaka tuweze kuelewa. Tusisite kuuliza, tuulize, tujitahidi inshallah. Kwa hiyo kufikia hapo niahirishe darasa letu insha Allahu kupitia leo insha Allah na kesho insha Allah. Tujitahidi insha Allah kusoma kwa bidii, kuuliza maswali, jitahidi kusoma ukipata muda, jitahidi ukipata muda, jitahidi kupitia mwenyewe insha Allah. Wabarakumullahu fikum. Naona kuna mkono wa mwisho. Ni mkono wa nani? Ni mkono